Mambo vipi mdau wangu, karibu sana kwa mara nyingine na kushukuru sana kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Mino Bongo na East African News. Muda huu nimekuja kufanya mahojiano na mwanadada ambaye yuko mbele yako hapa. Nimeamua kuja kuzungumza naye baada ya kutrend kwa picha zake akiwa ameandika jina, amechora tattoo ambalo ameandika jina la mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, bilionea Chief Goodlove kwenye mkono wake wa kushoto. Ni kushoto eh?
Ni kushoto.
Okay, kama unavyoona nadhani kameramani wangu unaonyesha vizuri kama mnavyoona jina linavyosomeka hapo, Chief Goodlove. Nimeamua kuja kuzungumza naye ili atueleze kwa nini imekuwa kuwaje, kwa nini ameamua kuandika jina la Chief Goodlove kwenye mwili wake. Mambo vipi?
Poa, niko poa kabisa.
Uko poa? Okay, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Jamila Mdidi.
Okay. Umetrend sana eh? Japokuwa sijaona sana page nyingi, lakini nimeona page kadhaa zimekupost kwenye mitandao juu ya hichi ambacho umekifanya kujiandika jina la Chief Goodlove. Vipi, unafahamiana na Chief Goodlove?
Hapana, sifahamiani naye. Ila ni upendo tu uliokuwepo ndani ya nafsi yangu.
Okay. Upendo tu ndo umekupush wewe kuandika jina lake.
Kwa sababu kuna vitu anavifanya mimi na vi-expire vile vitu, yani napenda anavyofanya yani.
Okay. Ni kweli ulichora tattoo ya jina la Chief Goodlove ukiwa na akili zako timamu?
Na sijashauriwa na mtu yoyote.
Okay. Na naamini una upendo na watu wengi sana, ndugu zako, kaka zako, dada zako, labda wazazi na nini. Why ukamchagua Chief Goodlove?
Hao watu wote uliowataja bado hawajamfikia Chief Goodlove. Umeshafahamu. Chief anasaidia watu wengi, hususan anaenda kwa watu wenye mahitaji, wenye uhitaji. Umeona? Watoto yatima, hivyo yani. Umeona anasaidia wamama kama vile mnavyoona Jojo jinsi alivyomsupport, umeona yani upendo huo uliokuwa nao hivyo yani.
Ndio. Kwa hiyo in short ni kwamba upendo wa Chief Goodlove kwa watu haufikii hata upendo wa ndugu zako.
Sidhani.
Okay.
Sidhani.
Ulichora lini Chief Goodlove?
Sasa ina miaka 3 hii.
Ina miaka 3.
Nilichora mwaka juzi.
Na tangu umechora mtaani imekuwaje? Ndugu zako, washikaji na nini, marafiki na nini?
Maswali mengi, wengine wanasema futa, wengine kwa nini unachora? Nikamwambia hivi siwezi kufuta kwa sababu kitu unachokipenda kwenye nafsi yako uweze mtu akaja kukushauri fanya kitu fulani, fanya hivi, siwezi. Kwa hiyo mimi iko damuni kumpenda yeye yani.
Okay.
Kwa sababu anasaidia watu wengi, hivyo yani.
Umewahi kuonana na Chief Goodlove?
Hapana, sijapata bahati ya kuonana naye hata siku moja.
Hata siku moja? Amewahi kujua kwamba kuna mtu amechora tattoo ya jina lake kwenye mkono kama hivi?
Nahisi atakuwa anajua kwa sababu nilishawahi kuwasiliana naye. Mawasiliano nikaja nikapoteza simu ndio ikawa basi tena hapo.
Ila ushawahi kuwasiliana naye?
Nishawahi kuwasiliana naye.
Mliwasiliana ni nini ambacho mlizungumza?
Alinioji vitu vingi tu, akaniambia unahitaji nikufanyie nini? Nikamwambia chochote unachojisikia kunifanyia utanifanyia, lakini siwezi kusema naomba nifanyie jambo kubwa.
Ndio.
Hivyo.
Okay. Na ukweli ni kwamba kama sasa hivi ukipata nafasi ya kukutana na yeye Chief, nini ambacho utatamani haswa akufanyie?
Cha kwanza nilikupo kama nitahitaji kuonana naye au yeye atahitaji, nitaomba msaada kutoka kwake. Kwa sababu mimi mjasiriamali, mfanya biashara.
Sawa. Watu wengi sana wengine wanadai kwamba huyu itakuwa amechora tattoo kwa sababu ana maslahi yake binafsi ambayo anahitaji kusaidiwa kwa Chief.
Hapana, na miaka 3 sasa hawajaniona kwenye media hivyo yani.
Okay. Hata sisi pia tumekuomba sana hadi umetukubalia, haikuwa rahisi. Kwa hiyo kusema kwamba ulikuwa na maslahi na mimi pia naona ni uongo.
Ni kweli. Hapana, sikuwa na maslahi yoyote, naita tu. Ni upendo tu wa dhati kutoka kwa mtu.
Kwa nini uliamua kuiweka kwenye mkono?
Hapa ndio inaonekana vizuri kuliko sehemu yoyote.
Una tattoo moja?
Nazo zingine.
Zingine ziko sehemu ambazo ni
Kuna hapa mgongoni pia.
mgongoni umemwandika nani?
Esma.
Ndo nani?
Esma nimemchora jina lake.
Esma gani? Esma Platnumz?
Pia.
Dada yake Diamond?
Pia.
Yeye na yeye kwa umemchora kwa nini?
Nampenda.
Okay. Unampenda Esma. Mbona Esma sio msanii, sio mtu ambaye yeye anauzauza nani biashara zake tu. Umempendea nini?
Nimempenda tu basi.
Okay. Wengine huwa wanawatathmini vibaya au wanawadadisi vibaya wenye kuchora tattoo.
Ukishaonekana na tattoo kuna mtu anakuchukulia labda muhuni, hujiheshimu na nini. Hawa unawaambia nini?
Hapana, tattoo sio uhuni. Tattoo ni upenzi tu wa mtu kuchora. Umenielewa mpaka hapo?
Ndio.
Lakini tattoo si uhuni.
Okay.
Na wasiwachukulie vibaya wote wachora tattoo kiukweli kabisa.
Wewe umeolewa?
Sijaolewa.
Na inakuwaje sasa? Nahisi labda kama hujaolewa unaweza kuwa upo kwenye mahusiano.
Hata kama nikiwa kwenye mahusiano, lakini mtu wangu hawezi kunizuia mimi kufanya kitu kama hiki. Hapana.
Na kama utapata mtu serious ambaye anataka ndoa lakini anakuambia futa tattoo ya Chief Goodlove.
Siwezi kufuta.
Kwa hiyo bora ukose ndoa kuliko kufuta jina la Chief Goodlove.
Potelea kwa heri, siwezi kufuta tattoo.
Kweli?
Bila suli.
Kweli?
Kweli kabisa.
Okay. Unasema hujawahi kuonana na Chief Goodlove live. Ila ushawahi kuwasiliana naye na simu ikapotea.
Sijawahi kuona.
Okay. Ombi lako kubwa kwake unasema wewe ni mjasiriamali, kuna namna unatamani akusaidie na nini hivyo. Lakini je, watu wengine wengi wanamponda sana Chief Goodlove kwenye mitandao. Natamani kusikia maoni yako juu ya wale ambao wanamponda Chief Goodlove na kusema ana utajiri wa mdomo tu, hana chochote, ni muongo, ni tapeli.
Tena hapo kwenye kumponda sasa. Nataka niwaambie yule mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, ushafahamu eh?
Ndio.
Afu hawajui chimbuko lake alipotokea, umenielewa eh?
Ndio.
Yaani mtu ukimjadili sana, wewe ni maskini, yeye ni tajiri, ushaona eh?
Ndio.
Yaani hawamfikii hata kwa robo.
Sawa sawa.
Umenielewa mpaka hapo? Mimi namshauri chifu tuendelee kuwabamiza.
Sawa sawa. Doto Magari ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakimbamiza madongo sana siku hizi. Huna lolote, we ni mtoto mdogo, huna hela, sijui nini. Hebu mwambie Doto huyu, anamwambia Chief Goodlove hana hela. Wewe unahisi Doto ana hela zaidi ya Chief Goodlove?
Labda alichomzidi Doto chifu maneno.
Yaani Doto kamzidi?
Maneno tu, lakini kwa hela hamzidi chifu.
Okay.
Umenielewa? Chifu ni mtoto mdogo lakini ana pesa nyingi sana.
Okay. Nje ya pesa na misaada ya Chief Goodlove, nini kingine ambacho kinakuvutia sana kwake?
Anapenda tu muonekano wake vile alivyo basi hivyo.
Okay. Sasa hivi kuna stories za kwamba amempa ujauzito ule msanii wake. Umesikia hizo?
Hapana, mimi nasema hapana, na hatuweza kufanya upumbavu huo. Yule mtu mwenye kujielewa na anajitambua. Kusaidia kwake siwe changamoto yeye kumbamikiza maneno ambayo yasiokuwa na maana hata kidogo.
Okay.
Umenielewa mpaka hapo eh? Yule anasapoti watu. Umenielewa? Mimi naomba aendelee hivyo hivyo kusapoti watu.
Kuna kipindi ashai kugawa mchele pale Kinondoni pale. Ukwenda kuchukua au kujua taarifa?
Hapana, nilikuwepo sijui, afu nilikuwa Morogoro.
Kwa kujua.
Sikujua.
Okay. Unatamani yani Chief Goodlove katika maisha yake hapa Tanzania aje kufanya kitu gani kikubwa ambacho kitakuja kuwa ni msaada kwa walio wengi wenye maisha ya chini?
Natamani afanye jambo ambalo hata Mheshimiwa Samia aje aseme, kumbe mtoto mdogo anaweza kufanya jambo kama hili.
Sawa.
Umeelewa mpaka hapo? Atengeneze kitu ambacho hata watu wanapokiona waseme huu mkono wa chifu.
Okay.
Umeelewa mpaka hapo? Anaweza akajenga hata nani nyumba za watoto yatima. Na uhakika kabisa ana uwezo wa kununua nyumba na akafanya hilo jambo.
Sawa sawa. Imetosha sasa hivi jina hilo au tunafikiria kwamba hapo mbeleni tena tunaweza kuongeza hata picha yake?
Nilishawahi kumwambia kusema kwamba natamani niweke sura ya picha yake kwenye mkono.
Sawa.
Umenielewa mpaka hapo?
Natamani.
Natamani niweke hapa.
Hivi kuchora si hela nyingi?
Hela nyingi.
Sasa nani alikulipia hiyo pesa?
Mimi mwenyewe nilichukua 200,000 yangu ya mchezo nikaenda kuchora kwa 50,000.
Okay. Sawa. Umesema jina lako nani tena?
Naitwa Jamila Mdidi.
Okay, mimi nikushukuru sana.
Aya, asante, nashukuru.